Msichome, mimi na record jamaa.
Dangu ako nyuma ya kamera na huyu mzee anakuanga serious kama hakuna kamera na roll, lakini ikiroll anaanza ujinga zile za kuisha.
You're dead.
You are dead.
I'm dead. Ladies and gentlemen, this is Mike Wako the comedian. Remember, we are in Nyamira County, place inaitwa Rigoma. Tumeamua kuja kutafuta ngatoto nga fine, ngatoto ka shoot content mzuri mzuri, ngachekesha watu.
Gatoto gazuri.
The finest comedian in town right now.
Unajua watu hufikiria mimi ndo manager wa Onsongo.
Wacha wafikirie.
Jana wangu alikuwa ananiambia, "Wewe ndo manager kijana." Ananiambia, there is a man.
Hey, how are you?
Hello. I'm good.
I'm so happy to be here. Are you?
We are happy.
What's your favorite thing yenye umeona so far?
I remember guys, wewe unachukua video.
Miwa, miwa.
Tuko hapa na Baba Onsongo ndani ya nyumba. Na ucheki sasa.
Ndio mimi hapa nafurahi kuona mmefika hapa kwangu.
Ndio huyu sasa.
Yeah.
Tuko hapa. Wale wenye walikuwa nasema tunakula pesa Onsongo, sasa mjibu, muulize maswali.
Niwaelezee vizuri.
Ehe. Tuko ndani ya nyumba, don't worry, we'll be giving you more content. Just stay tuned. Vitu moto zinakuja, au sio?
Au sio kabisa.
Yeah, man. This is Mike Wako the comedian. Remember to subscribe.
Mike wako.
Mike Wako the comedian. This is Mike Wako the comedian. Remember to subscribe to our channel. Sisi ni kutesa tu. Ni kutesa tu. Tumefika sasa mashinani kabisa. Expect content za mashinani. Content tumetoka Nairobi, tumeingia Nairobi. Tumetoka Nairobi tumekuja Nyamira. Si ndio? Sasa content ni za village sasa. Si ndio?
Village watu wanaenda choo wapi?
Tunataka kuona hii ujinga ya Onsongo ilitoka wapi? Na tunataka kujua kama hii ujinga pia kwa shule ama ime
Ujinga yake imeanzia nyumbani. Ujinga imeanzia nyumbani.
Nyumbani. Asante sana dadi kwa kutukaribisha.
Mazingira yake ndio hii inakaa namna hii. Onsongo anapita kwa miti ndio anaelekea shule.
Kweli kweli. Tumeshukuru sana kuwa hapa.
Okay.
Tumefika at least mapema. Saa hii ni saa 6 eh?
Saa hii ni saa 5 inaelekea saa 6.
Sasa twende tuone penye anasomea walimu wake.
Okay.
Ndio sasa tutarudi hivyo nyumbani.
Hata mimi nashukuru sana kwa hii safari mmefanya mpaka mmefika hapa kutafuta kijana na watu waone kweli kijana ametoka mahali, sio ati anapatikana kwa hewa.
Hapana.
Ako tu mahali ametoka.
Si ndio?
Yeah.
Unajua kuna watu wengi sana walikuwa wanasema tunakuwaga na Onsongo pamoja tukifanya zile mambo zetu.
Okay.
Hawajuagi Onsongo ako Kisii, sisi tuko Nairobi.
Onsongo ako Kisii na nyinyi mko Nairobi. Lakini saa hii wataona ile mko pamoja.
Live kwa mamiti huko.
Hata babaka ameonekana.
Ndio hiyo sasa.
Ndio huyu.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Okay,
Nashukuru sana. Sasa
Yes.
Pande hii nini ugrow sana hii pande ya nini?
Hapa hivi ukiona mahali tumefika,
Miwa ama ni mahindi?
Tuko na majani chai ndio mingi iko hapa. Nyamira ni majani chai. Lakini hapa mahali tuko ni mahali kwa mto, ndio maana mnaona hii miti iko mirefu namna hii. Hii sio forest ya government.
Asante.
Hii ni miti ya watu.
Asante.
Yeah.
So sasa wewe ndio una manage Onsongo.
Onsongo mimi ndio mzazi wake. Alafu kuna yule culture mnajua wako na yeye. Mimi usaidizi wangu ni ile ya mzazi.
Kulea mtoto.
Kulea mtoto.
Na Mike wako.
Na Mike wako na Ojojo na hiyo kampuni nyingine yote, mimi nawashukuru sababu wameweka kijana mahali ameonekana.
Hapo ni kweli.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo ile kazi wanafanya I do appreciate. Iko sawa kabisa.